Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wa Haji Sunday Manara Albugatti. Tunafahamu kwamba Albugatti alisherekea birthday yake siku mbili tatu tu zilizopita, ilikuwa ni tarehe 18. Albugatti aliweza kusherekea siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa pale Mlimani City. Sasa leo Haji Manara ameweza kuthibitisha kwamba leo ni siku ambayo mtoto wake anajulikana kwa jina la Fatma Haji Manara aliweza kuzaliwa tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo. Kwa hiyo kuna siku kadhaa tu ambazo wamepishana Haji Manara pamoja na mtoto wake huyu anayejulikana kwa jina la Fatma. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare moja ya video ambayo akiwa na huyo mtoto wake wakiwa zao huko Dubai wakiwa wanakula good time, kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Kwa hiyo lazima mtoto aenjoy, kwa hiyo lazima Fatuma ajue, afurahi katika hii ni siku yake nzuri sana katika maisha yake, ni siku ambayo alikuwa anakuja duniani. Kwa hiyo ikifika tarehe kama leo, watu wengi huwa tunakumbuka mengi sana, hasa mama pia huwa ndo anakumbuka mengi sana, kwa sababu atakuwa anafikiria kipindi ambacho amepata uchungu, atafikiria, atakumbuka kwamba alipobeba ujauzito mpaka kuweza kujifungua. Kwa hiyo Haji Sunday Manara leo imekuwa ni siku ya furaha kwake, kwa sababu ni mengi ambayo alikuwa anayafanya kipindi mama yake Fatuma akiwa na ujauzito. Tunafahamu hilo kwamba mwanamke anapokuwa na ujauzito anatakiwa awe na uangalizi mkubwa sana na mume wake ambaye amempatia huo ujauzito. Sasa Manara kuna vitu ambavyo leo labda alikuwa anapitia baada ya mke wake kuwa na ujauzito mpaka kufikia hatua ya kujifungua. Kwa hiyo kuna mengi sana atakuwa ameweza kuyafanya ama kupitia. Tunafahamu mimba inakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo Manara amethibitisha mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya mtoto wake huyo. Na siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa pale Mlimani City, Haji Manara tulimshuhudia mtoto wake huyu alikuwa akicheza ngoma ya Diamond Platnumz, na watu wengi walijitokeza pale kumtunza kwa sababu alikuwa ni yuko serious sana. Alafu ukimuona unaweza kusema kwamba da, mtoto atakuwa ni mtundu sana, ila leo Haji Manara ametuthibitishia kwamba Fatma sio mtoto mtundu kama sisi tunavyodhani. Kwa hiyo Haji Manara aliweza kuposti moja ya video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: kipenzi cha Bugatti Fatma Haji Manara amezaliwa leo, tuna share Scorpion mimi na mwanangu na nimemtangulia siku 6 tu. Alhamdulillah. Ukimuona namna alivyo mcheshi na active kwenye michezo unaweza kudhani ni mtoto mtundu. Mashallah, Fatma ni mtoto mpole mno na sikumbuki hata kuwahi kumkalipia kitu kwa kumkataza jambo. Anajua hili sipaswi kufanya na hili sikatazwi, ni kuelekezwa. Anasema sikatazwi, ni kumuelekeza tu na kumfundisha, ila mpe raba. Anasema mpe raba ashindane na wenzie kukimbia, au mpe swimming costumes au gelee, ndio utajua hujui. Naombeni dua zenu kwa mtoto wangu, Mungu ampe umri mrefu na silaha njema na amjalie kuendelea kufanya vizuri katika masomo yake insha Allah. I love you Fatma Bugatti, happy birthday sweetheart. Afu akamalizia na kuweka emoji ya keki pale. Kwa hiyo Manara ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya mtoto wake kuzaliwa. Mtoto wake anajulikana kwa jina la Fatma, lakini kwa kadri unavyomuona yule Fatma unaweza kusema ni mtoto mtundu sana, lakini sio hivyo. Haji Manara anathibitisha kwamba hakumbuki hata lini aliwahi kuweza kumkalikia mwanae ama kumkataza kitu tu kwa sababu Fatma amekuwa ni mtu ambaye anajielewa sana, anajua hili natakiwa nifanye na hili sipaswi kufanya. Lakini pia Manara anasema kwamba mpatie raba tu pamoja na swimming costume, yani nguo za kuogelea zile, ndio utajua hujui Fatuma ni nani. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye swala la kimichezo. So una comment gani juu ya ujumbe wa Haji Sunday Manara? Dondosha comment yako kule YouTube. Una lipi la kumpongeza leo na una lipi la kumwambia Fatma mtoto Haji Sunday Manara leo ni kumbukizi yake? Pia dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, nite mwanasheria, ukiniita Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo. Inakuwa VID zaidi ukiniita VVIP Sunny V Vida mwenye vizangu Tanzania na duniani kwa jumla, unakuwa hujakosea, pointi zinakuwa ni tatu zote zako, ama nini?